Na sisi naamini pia nyinyi mnajua kwamba uuguzi ni wito. Miongoni mwa kazi za wito pia uuguzi umo ndani yake. Na kama ni wito basi tufanye kwa moyo. Kama ni wito tufanye bila kuangalia mwisho wa siku ninapokea nini. Kwa sababu kwa wale ambao tunaowahudumia, wateja wetu, wagonjwa wetu, mara nyingi haya mengine ambayo ni ya pembeni wao hayawahusu. Kwamba tunafanya kazi sana, kwamba tunajitolea sana na ni vizuri, na baadaye tunapata kidogo, wakati mwingine wao hawahusiki au pengine pia hawajui. Kumbe tuendelee kuchukulia huduma hii tunayoitoa kama ni wito, tukiamini ya kuwa kupitia mapenzi ya Mwenyezi Mungu yeye atajua namna ya kuturudishia, atajua namna ya kutukirimia. Maana miongoni mwa majukumu mazito ya wauguzi ni kupambana kutetea uhai. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe mara kwa mara na anatusisitiza kwamba yatupasa kuendelea kutetea uhai. Tuendelee kutumikia wito huu, majukumu haya, tukijua kwamba ni wito na tukiamini Mungu anajua namna za kutuwezesha kwa sisi ambao usiku na mchana tunaopigania, tunaopambania na kutetea uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni sana na Mungu awabariki.
Siku ya leo ya tarehe 12 ni siku ambayo uuguzi ulizaliwa duniani kupitia mama yetu mpendwa Florence Nightingale. Hivyo hatuna budi kumwenzi, lakini kujienzi sisi wenyewe kwa kazi hii ambayo ni ngumu, kazi maalum kwa watu maalum. Uongo kweli? Basi pamoja na changamoto mbalimbali za kazi yetu, hatuna budi kuendelea kumshukuru Mungu na kujiombea ili tuweze kufanya kadiri Mungu alivyotujalia tuweze kufanya kwa uzuri na kwa weledi na kwa huruma kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao ni wahitaji, ambao ni wagonjwa, ambao tuliokabidhiwa. Ni kazi ngumu, ni kazi nzito. Padri amezungumza sana, nisingependa kudailuti yale aliyoyazungumza, lakini nafikiri tunaelewa kazi yetu tunayofanya ilivyo na uzito mkubwa. Hatuna budi kujipongeza na kujipa moyo katika kuendelea kutenda kadiri Mungu atakavyoweza kutujalia.
Washa